Stop.
Wewe mwalimu, mimi nimechoka bwana. Umeniambia nikufuate alafu unaendaenda. Hebu niambie basi unanipeleka wapi?
Ni kitu gani ambacho kimekutoa hapa mpaka kwenda kumkata mtoto wa jirani mkono? Chini. Chini.
Are you serious?
Hicho Kiingereza chako kamuongeleshe bibi yako kwa sababu hujanisomesha.
Unasemaje?
Hebu fanya kilichokuleta, sio kuniuliza maswali ya kipumbavu.
Unajua kwamba nadhani nikakupiga mpaka familia yako ikakusahau. Na wewe, hebu inama. Inama nimekwambia. Hii, unashika fimbo. Unashika fimbo. Wewe. Inama hapa. Hiki kitoto mbona kigumu hivi jamaa? Wewe mtoto wewe.
Baba akasema msizike mpaka afike, sababu Halima hajafa. Ameuawa.
Na nani?
Ni Kipesile. Kwani Kipesile ni nani? Mbona mnamuogopa kiasi hicho?
Mambo.
Majirani yeye.
Acha ujinga wewe. Wewe unafika kwa babako hapo unamtetea tetea hivi.
Sawa, mimi hapa soko babangu. Wewe je? Angalau mimi kidogo naweza kusema mimi mtoto sijielewi. Wewe mtu mzima. Umekaa hapa umri unazidi kwenda. Bado utoke huko kidogo ukazule zule upate labda mwanaume ambaye hajielewi, hajakuona vizuri, kaangukia pua, akakuoa kidogo akakufadhili. Eti unabwaka hata kwa babako. Ukikati unasema hapa kwa babangu, angalia na wewe.
Pekee.
Nikae nakwambia ukweli, tuna uso wako huo ukipaka poda. Hey! Yaani sijui nisemeje. Unakuwa mbaya kama fidodido.
Hivi unajikuta nani kabisa?
Shani.
Unanimefika sana wewe.
Shani. Mwenyezi Mungu, mlinde Adery.
Unaenda wapi?
Naondoka Adery. Naenda kwa babangu.
Unadhani maamuzi sahihi kuondoka sasa hivi? Maana ni karibia saa 6.
Najua sio sahihi kuondoka sasa hivi, ila inanibidi niondoke.
Kipesile, unajua yale maamuzi ambayo ulikuwa unataka kuyafanya jana hayakuwa maamuzi sahihi. Na ndio maana nikakukataza nikasema kaa, lala, subiri kupambazuke, tuzungumze kama ambavyo ulitaka ili tuangalie nini tatizo. Kwa sababu na imani tumeishi wote kwa kipindi chote hapa. Kwa hiyo inakuwa sio ungwana uondoke usiku, tena usiku ile sijui saa 6 ilikuwa, inakuwa ni jambo ambalo halileti picha nzuri. Lakini pia kabla ya yote nataka nikwambie kwamba mimi ni kama kaka yako. Naweza nikasema hivyo, ni kama kaka yako. Sio naweza nikasema mimi ni kaka yako. Kwa hiyo naweza nikasema nina mamlaka kamili ya kuhakikisha kwamba na kudiscipline na kuweka katika mstari ambao uko sawa. Siwezi ukawa unafanya ujinga nikakuchekea. Kwa hiyo hata kile ambacho kimetokea Wewe kama uliona labda nakunyanyasa au na kuna kufokea au labda sikupendi, hamna, haiko hivyo. Nafanya vile kwa ajili ya kesho yako. Nafanya vile nikuonyeshe kwamba hili ni zuri, hili ni baya. Inabidi utakiwe kitu kama mtoto, inabidi ufanye kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Yaani uwe na mipaka na watu wazima. Kwa ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kufanyaje? Kukifanya. Kwa hiyo usikichukulie katika picha mbaya. Na kingine ulichokuwa unasema kwamba unataka uondoke, siwezi nikakuruhusu kwa sasa. Kwa sababu kama unavyojua ni kipindi kirefu haukuwa na baba yako. Huwezi ukatokea from nowhere unaenda. Kwa hiyo lazima tutaenda wote, kama ni kuomba msamaha, utaomba nikiwepo pale, lakini pia nitamuelezea kama mtu mzima, tutaelewana. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nataka nikusihi. Ila kitu cha msingi kabisa, pale mtu anapokufokea sio kwamba hakupendi, ila anataka kuwe katika mstari ambao uko sawa. Bila shaka kwa hicho tunaelewana.
Kwa hilo nimekuelewa sana Adery. Na kwa sasa naweza kusema nimebadilika sana. Kwa sababu nilivyokuwa nakaa na wewe, purukushani zile tunavyokutana hapa na pale, nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwako. Na naweza kusema yani nakushukuru sana. Unajua hapo mwanzo nilimwamini sana Shani. Nikamwamini, akanifundisha ujinga, akanipumbaza. Ila naweza kusema kwa sasa nimeamka. Nimeamka, niko vizuri. Yaani na sasa hivi najua baya na zuri. Nikifanya hiki kitu kibaya, nikifanya hivi, hili ni jambo zuri, kitawapendeza watu. Na chingine naweza kusema Adery, nahitaji elimu. Nipate elimu, nisome, kwa sababu mimi bado ni mtoto. Siwezi kukaa hivi hivi bila kusoma. Lazima nisome, nitimize ndoto zangu.
Aise, yani nashindwa hata nikwambieje Kipesile au nisemeje, kwa sababu ili kutoka kwako ni kama surprise kwangu, anasema. Yaani kama mshangao kabisa, kwa sababu sikutegemea kama wewe unaweza ukaongea maneno hayo au ukawa katika hali hii kwa sasa. Kutokana na jinsi ambavyo nakujua utukutu wako, production zako, mziki wako. Yaani naona kama hili ni kama baraka, yani ni kama maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ila hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Yaani najua kwamba kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na Shani sio kwa ujanja wetu wala sio kwa ujanja wangu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kawabadilisha wote kwa wakati mmoja. Shani amebadilika na wewe umebadilika. Kwa hiyo na imani kwa sasa mambo yetu yataenda sawa.
Adery, nikwambie kitu tu. Shani hajabadilika. Shani ni yule yule kama alivyokuwepo mwanzo.
Sijakuelewa Kipesile. Unamaanisha nini?
Karibu sana. Mimi ndio mganga Mapoda. Ukiniona tu lazima upige chafya. Ofisini kwangu kuko hapo juu, yani kushapandisha kilima hiki tu wakutemsha bondeni. Na ndiyo ambayo tuliongea katika simu. Ulisema nahitaji uchawi na nikakutajia hadi bei. Sema ulisema nahitaji kuonana na mimi kwanza. Sasa nakusikiliza.
Ni kweli mganga, nilihitaji sana kuonana na wewe. Kama tulivyoongea, mimi nahitaji sana uchawi. Yaani sana mganga. Lakini pesa nilionayo mganga haitoshi. Yaani mganga, hata sijui nikwambie nini. Kama ungenisaidia hata kidogo tu. Yaani ungeendelea kunisaidia ili ninalotaka jambo langu litimie, basi mimi na uwezo wa kukupa chochote kile mganga unachokitaka.
Safi sana. Nimeipenda. Umeongea vizuri sana. Na nimefurahi jinsi ulivyoongea. Na imani wewe ni mzoefu sana kwenye uchawi. Na ulichokiongea mimi nimekipokea. Ila sasa mganga kula mteja na mteja kula mganga. Maisha kufaana. Penzi peke yake halitoshi. Kwa sababu mizimu nayo inahitaji chochote kitu.
Kwa hiyo mpenzi, mimi utanitoza shilingi ngapi?
Nipe kama 600,000 hivi.
600,000? Wakati uliniambia kununua uchawi ni 620,000. Sasa umepunguza shilingi ngapi hapo? Yaani 20,000 tu.
Ndio. Yaani labda nikwambie bibi, sijawahi kumuonga mwanamke zaidi ya 3,000. Yaani kukuonga wewe shilingi 20,000 nimekuheshimu sana.
Shani ana mpango wa kufanyia tukio baya. Kwa hiyo jihadhari.
Kivipi yani?
Mimi nakutahadharisha tu.
Kwa hiyo naweza nikalipa kidogo kidogo.
Yeah, unaweza kulipa kidogo kidogo. Kwa sababu unasema utalipa na mambo. Basi kile unapenda kidogo kidogo unaleta na mambo. Tutakuwa tunamaliza kihivyo. Maana mchawi kumlola mganga na mganga kumlola mchawi.
Wewe Kipesile. Yaani umekaa tu kiasalasala hapa. Wewe vipi? Wewe sinaongea na wewe.
Sasa Shani, utegemea nifanye nini?
Eti unategemea ufanye nini? Wewe huwezi kupika wewe. Si ungepika chakula tule watu. Wewe mbona unadharau wewe?
Hivi wewe Shani, tukuelewe lipi sasa? Kwa sababu wewe kila siku unajimwambafai kwamba mimi natakiwa nimpikie Adery. Sasa mimi nifanye nini? Nipike nini sasa?
Kwa hiyo wewe mimi nilikuwa napika chakula na rosti malosti pale ukajua mimi Adery nampenda sana, si ndio? Mimi Adery kwangu ni mbwa tu kama mbwa wengine. Si unanielewa? Yaani labda wewe kwako ndio unamuona mtu. Yaani mimi kwanza simpendi, yaani simpendi yule kaka. Yaani namchukia kuliko kitu kingine chochote hapa duniani yani. Na nilikuwa napika kama ulikuwa hujui. Nilikuwa namuingiza tu kwenye 18. Na ameshaingia kwenye 18 zangu. Kwa kilichobaki Adery hapa nitahakikisha nini? Nimemtoa duniani. Hilo kae ukijua.
Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Adery umwezi. Yaani kwa lolote ile umwezi.
Sasa simwezi nifanye nini zaidi ya hiki? Unaona kashaingia kwenye 18, wewe unadhani atatoka tena? Hakuna kunizuia mimi kumuua Adery.
Haumwezi.
Wewe chizi kumbe. Adery anakufa tena kiulaini. Hakuna kupiga kelele.
Wewe unajikuta nani kwa mfano? Nani anakuogopa? Na huo uzee wako. Wewe unafikiri kila mtu anakuogopa? Adery umwezi. Alafu na huna cha kufanya.
Sina cha kufanya mimi.
Ndio.
Wewe mwenda wazimu nini wewe? Yaani mimi wewe unadhani umenisahau vizuri. Na ikiwa unanijua wazi mimi Shani ni nani na nikoje? Wewe umetumwa au akili yako imekuwaje sasa hivi? Adery amekupumbaza eh? Acha ujinga wewe. Wewe unafika kwa babako hapo unamtetea tetea yule.
Sawa, mimi hapa soko babangu. Wewe je? Angalau mimi kidogo naweza kusema mimi mtoto sijielewi. Wewe mtu mzima. Umekaa hapa umri unazidi kwenda. Bado utoke huko kidogo ukazule zule upate labda mwanaume ambaye hajielewi, hajakuona vizuri, kaangukia pua, akakuoa kidogo akakufadhili. Eti unabwaka hata kwa babako. Ukikata unasema hapa kwa babangu, angalia na wewe.
Weke.
Nikae nakwambia ukweli, na uso wako huo ukipaka poda. Hey! Yaani sijui nisemeje. Unakuwa mbaya kama Fidodido.
Hivi mbona unajikuta nani unajua?
Shani.
Unani umefika sana wewe.
Shani.
Unakuja na mimi ukashindana na mimi.
Shani unachafua.
Wewe unaniweza mimi. Wewe unashindana na mimi wewe.
Shani, Shani.
Wewe kila siku.
Shani usiniguse. Shani.
Wow, umependeza. Yo ya kwa sababu umependeza vile vile. Yaani
Shani, naona mnacheza.
yani. Yaani ndo nimerudi hapa nimeona vile kapendeza sijaamini macho yangu.
Nguo mpya hizi.
Jamani.
Kumbe usharudi Shani, ulitoka?
Nimerudi muda, nimekuja hapa nimeona Kipesile nikaanza kumshangilia.
Haya, mimi nipo ndani.
Kwa kweli hadi afya yake sasa hivi sio ile tuliokuja nayo.
Nakusikiza Shani.
Adeli, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Samahani lakini nilikuwa naomba unisaidie 300,000.
300,000 Shani. Hela ya Kitanzania hiyo. Shani, mbona hela nyingi kiasi hicho? Kwani una jambo gani?
Nimekaa nimefikiria, unajua mimi ni mtu mzima. Kukaa hivi hivi tu bila kufanya kitu chochote inakuwa haipendezi. Kwa hiyo nikaa nimebuni ka biashara kidogo. Nilikuwa nataka nifanye biashara ya juisi. Sasa unajua biashara kuna kafriji pale, blender, na ndio maana nimekuomba 300,000.
Hapo sasa nimekuelewa Shani. Hapo nimekuelewa kabisa. Mimi nilikuwa najua labda unataka unipige mzinga, lakini hapo nimekuelewa. Yaani kwa kifupi Shani unataka uwe na kiwanda. Una akili sana Shani. Una akili sana, unapambana sana. Kwa hiyo yani hilo lazima nipambane kwa namna yote nihakikishe kwamba nakusupport, kwa sababu najua kwamba ukishaanza hiyo biashara ya kutengeneza juisi humu ndani, sio faida kwako tu, bali hata mimi nitakuwa nasikia kiu na nafungua kwenye friji napata tamu na mimi moja, sababu sisi wengine bwana juisi mpaka tuumwe. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba lazima nitapambana kwamba nahakikisha kwamba nakusupport kwa hilo na linawezekana, kwa sababu humu ndani mimi nina hela kama 700,000 hivi, na yenyewe nilikuwa nimeiweka kwa ajili ya mahari na posa ya Evelyn. Kwa hiyo nafikiri katika hiyo basi nitatoa hela ili iweze kufanyaje, kufanikisha hilo jambo lako. Lakini pia Shani, kumesema kwamba friji na lile duda ambalo mnafanyeje, mnaweka matunda mnazungusha ile.
Blender.
Blender hiyo. Sasa nikaona kama 300,000 moja itakuwa ndogo. Na kama nilivyokuambia mimi ndani mna 700,000. Sasa unaonaje nikupe kama 500,000 hivi ili uongezee mtaji na uweze kuanzia, kwa sababu najua kadri utapokuwa unapata faida basi na mimi unanirejeshea niweze na mimi kukamilisha jambo langu.
Nitashukuru sana Deli. Unajua nimeomba tu hiyo 300,000. Unajua mtu ukiwa unaomba kitu usitaje hela nyingi mpaka mtu ile umkatishe tamaa, vingine unajiongeza mwenyewe. Kwa hiyo lakini kama unaniongeza mimi nashukuru. Ni kweli ni hela ambayo nilikuwa nafikiria niongeze tena.
Lakini pia Shani, kabla hata sijananili, kabla sijasahau, kuna jambo nilikuwa natamani tulifanye kwa muda mrefu, lakini kutokana na purukushani za hapa na pale nikana alichelewesha. Lakini sasa kwa kuwa umesema kwamba na wewe unataka uanze biashara, na maana unaenda kuwa busy. Kwa hiyo ni bora hata tukalishughulikia sasa hivi likafanyika. Na najua unataka kuniuliza ni kitu gani, lakini nataka nikwambie kwamba itakuwa kama surprise kwako. Nataka nikufanyie surprise kidogo. Kwa hiyo kuna nguo nimezileta zipo kule ndani kwako, naomba utazivaa alafu tutaongozana twende sehemu hiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeninunulia nguo?
Kawaida tu Shani.
Mimi nitashukuru sana Deli. Kwa sababu unajua natamani kubadilisha muonekano. Kwa hiyo kama umeniletea nguo hivyo na mimi nabadilika Shani, najisikia furaha sana. Mungu akubariki sana Deli, yani.
Amina.
Akupe maisha marefu sana.
Amina. Sawa, ngoja mimi sasa mimi niende nikapige vitu vyangu ili basi tuweze kwenda kule.
Haina shida.
Sawa, haina shida. Vaa haraka haraka tusianze kujipodoa sana.
Sawa.
Sawa.
Wow. Mambo ya out. Wewe unaniangalia, utaniangalia sana.
Shani, umependeza na umejistiri sana kwa nje, ila ndani ya nafsi yako ni nyoka mkubwa sana. Ni sawa sawa na mtu aliyojivisha ngozi ya kondoo angali yeye ni chui.
Acha wivu wa mtoto. Acha mimi nikae bata mwenzio.
Nikabadilishe mazingira. Ndio kutoa tongo tongo leo. Nipesile leo kwa hatari. Shani wewe. Ndio kama kuna kamuziki kuna kitu kama hapa tu mama. Nataka kushirikilia.
Unatoa hauti. Kweli wewe mama sasa hivi unazeeka vibaya. Yaani hata kama hujui kusoma picha, yaani picha tu inakuonesha kabisa. Amekununulia hizi nguo zangapi kwa hizi nguo alizokununulia? Hakununulia kipochi, si kakununulia hii nguo nguo. Afu nasema watolewa hauti. Mimi na voice unaenda kusomewa dua.
Kusomewa dua na nani?
Na mashehe ili hayo mapepo yakutoke. Na nakuhakikishia ukishaenda kusomewa dua utoweza kumfanya chochote Adery.
Kipesile. Adery alishakwambia kitu kama hicho? Ashakudokeza kidogo kwamba ananipeleka kusomewa dua?
Hebu nipishe bwana. Wewe nenda ukatolewe hauti. Hauti ya dua. Eti hauti. Yeah. Bye Jani.
Adery, mbona kama sikuelewi?
Shani, kama nilivyokuambia kwamba nataka nikufanyie surprise. Na surprise yenyewe ndio hii. Najua utakuwa unashangaa, ila kitu ambacho nimekifanya ni kwa manufaa yako, kwa sababu wewe katika maisha yako umepitia mambo magumu kidogo. Namaanisha kwamba ulikuwa umepotea na kuingia kwenye maagano ya giza. Kwa hiyo ndio maana akachukua maamuzi ya kuongea na Shehe ili uje hapa kwa ajili ya kusomewa dua maalum ya kuvunja hayo maagano ambayo ulikuwa umeingia kipindi cha nyuma.
Lakini Adery,
Shani, usijali. Hamna haja tena kuwa na wasiwasi. Ni kitu cha kawaida tu. Naomba kwanza nikaongea naye, maana nilitegemea nitamkuta hapa, naona hayupo. Ngoja nikaongee naye, nisubiri hapa.
Na nakuhakikishia ukishaenda kusomewa dua utoweza kumfanya chochote Adery.
kumbe alichokisema Kipesile ni kweli. Adery anataka kuniingiza mtegoni. Inabidi niondoke hapa haraka iwezekanavyo.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Nimemtoa mwenzako nje ili tuyapangilie haya maneno na kukuelezea vizuri hili jambo, na wewe unijibu yale ambayo nitakayokuuliza. Hili jambo ambalo limekuleta kwangu kama kiongozi wa dini, hili umeamua mwenyewe au umeshawishiwa?
Hapana, sijashawishiwa na mtu.
Hujashawishiwa na mtu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakunusuru katika hili, kwa sababu hasa mpango uliouamua mwenyewe kwa maamuzi yako ni kitu umeleta kitu cha busara sana, na nina imani kwamba umejiuliza yale yote uliyokuwa ukiyafanya na ukajiuliza, na ndio mwenendo wa mwanadamu. Mwanadamu anafanya maasi, mwisho wa siku anajiuliza, anamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio mwanadamu Mwenyezi Mungu amtambua mtu mwenye akili. Sasa leo hii umefika hapa kwangu mimi kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kama ni kiongozi wa dini, nitakuombea dua ili usije ukarejea tena yale maasi. Maana hapo ukiwa umerudi katika maasi, ina maana sasa unamwacha Mwenyezi Mungu, unaingia katika amali za kishetani. Na ukiwa na amali za kishetani, Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali kuliko vile ambavyo unavyoitegemea. Kwa hiyo nakuomba insha Allah kwa muda huu acha mimi nijiandae, nichukue udhu, niweze kukuombea dua.
Baada ya hapo basi inshallah na wewe uanze kufanya ibada, uache maasi yote yaliyokuwa ukiyafanya, mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupokea. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nisubiri, acha nichukue huyu.
Salamu alaikum Shani. Vipi ustazati? Naona ushaanza kuangusha nguo moja moja. Maana hata mtandao kichwani una. Kwisha kabisa. Adeli kakukamata naona. Kakupeleka kwa Mungu mapema ili usiweze kumzuru. Yaani kwisha habari yako. Zile mbwembwe mbwembwe unafanya unapita huku tokea huku. Lala vimelala. Lala lala. Na ninavyoona sasa hivi Adeli vile vikopo mjanja atakufanyia process upeo uamilati. Yaani Shani, kutoka kwenye kiongozi mkuu wa wachawi hadi kiongozi wa dini utakuwa umevunja rekodi. Ustazati umependeza. Ustazati wewe, uniangalie vizuri. Ustazati anamelemeta melemeti. Anamelemeta. Shani, umependeza sema jamani. Jamani, amependeza.
Halo. Nzuri tu, sijui wewe. Yaani nishaipata. Kwa hiyo naomba niandalie wewe chai nakuja kuchukua leo jioni. Mapema sana. Haya, asante.
Shani, ujue na masiala wewe.
Chichichu.
Shani, jioni ya leo naondoka. Naenda kwa babangu. Adeli ananipeleka.
Nakutakia kila la heri huko uendako. Kamsalimie sana baba yako. Mpe salamu zangu. Ila wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Yaani rafiki yangu wa moyo wangu. Siwezi kukutupa. Nitakuwa nakuja kila siku kukutembelea usiku. Unajua na kuchukua mzigo. Nitakuwa nakuja na ungo wangu. Kazi kazi.
Binti, uchawi wako uko njiani unakuja. Na umekuja wakati mwafaka. Sasa unaweza kunipa 300,000. Na unakumbuka ahadi yetu ya kunipa mambo tena matatu kwa siku mpaka utapomaliza malipo yote.
Swala kupa mapenzi silitaki tena. Na kwangu hilo swala halipo. Hapa nilipo na pesa ya kutosha. Na 500,000 na simu yenye thamani 150,000. Nikichanganya 650,000. Kwa hiyo nitakupa pesa pamoja na simu yangu yenye thamani 150,000. Nipatie uchawi wangu tumalizane.
Mganga kwa mchawi, mchawi kwa mganga. Sawa.
Shani, nimepata uchawi tena.
Besie.
Abe. Mimi tayari nishavaa.
Kwa nini umeamua kuvaa nguo hizo wakati kuna nguo mpya nimekununulia?
Hii ndio nguo alinunulia babangu mara ya mwisho. Kwa hiyo siwezi kwenda kule nimevaa nguo tofauti na hii.
Sawa. Kama ni hivyo sawa, basi ngoja na mimi nijiandae tuondoke. Shani anapiga. Shani. Unasemaje? Jamani.
Nini?
Eti Shani amefariki.
Nilijua tu.
Ulijua? Kivipi?
Shani alienda kuchukua uchawi. Habari zenu jamani, wakubwa shikamoni. Kwa majina naitwa Eva Christopher Steven, kwa jina maarufu Kipesile. Kwa niaba ya timu nzima ya Master Film tunapenda kuwashukuru kwa kufuatilia tamthilia zetu, hasa hii tamthilia yetu ya Wiki Baada ya Kifo ambayo imefikia mwisho. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ila ninachoomba, kama mjasubscribe katika chaneli hii ya Adery Masta, tafadhali fanya hivyo, maana kuna mambo mazuri yanakuja zaidi ya yale yaliyopita.
Stop!
Wewe mwalimu, mimi nimechoka bwana. Umeniambia nikufuate alafu unaendaenda. Hebu niambie basi unanipeleka wapi?
Ni kitu gani ambacho kimekutoa hapa mpaka kwenda kumkata mtoto wa jirani mkono? Chini. Chini!
Are you serious?
Hicho Kiingereza chako kamuongeleshe bibi yako kwa sababu hujanisomesha.
Unasemaje?
Hebu fanya kilichokuleta, sio kuniuliza maswali ya kipumbavu.
Unajua kwamba nadhani nikakupiga mpaka familia yako ikakusahau. Na wewe hebu inama hapa. Inama nimekwambia. Hii unashika fimbo. Unashika fimbo. Wewe. Inama hapa. Hiki kitoto mbona kigumu hivi jamaa? Wewe mtoto wewe.
Baba akasema msizike mpaka afike, sababu Halima hajafa. Ameuawa.
Na nani?
Ni Kipesile. Kwani Kipesile ni nani? Mbona mnamuogopa kiasi hicho?
Mambo.
Majirani yeye. Wewe.